Na mtazamaji, kwa kawaida miti maarufu ya Krismasi hununuliwa kama mapambo ya kuashiria msimu huu muhimu kwa Wakristo nchini. Miti mingi imekuwa ikitumia mapambo ya plastiki, ila sasa ubunifu zaidi umeanza kujitokeza, ambapo sasa ulimbwende huu umeelekezwa kwa miundo ya kutunza mazingira. Agnes Oloo ametuandalia taarifa ifuatayo.
Pitapita zetu kuangazia maandalizi na mapambo mbalimbali yanayozingatia utunzaji wa mazingira wakati wa sherehe za Krismasi. Katika eneo la Westlands hapa Nairobi, mti huu maridadi unatuvutia, mti wa Krismasi uliopambwa kwa njia tofauti.
We collaborated with the African Originals, which are a Kenyan company, and we requested for 2,200 bottles. Our internal in-house team created stilts, more or less like the background that creates the tree, to help us now pile up these bottles into a shape of a tree.
Randy Ngala ndiye aliyetengeneza muundo huu wa mti wa Krismasi uliozingatia utunzi wa mazingira. Kilomita chache kutoka hapa tunapata ubunifu na sura tofauti ya mti wa Krismasi. Thomas Simonet ni mhusika mkuu wa muundo huu.
I came up with the idea because I will tell you honestly, it's not the first time I do it. I did it already in other country while I was working, because the idea it was to say really was a wood because it's natural, and to have something modern, something out of the box that we are not seeing often.
Thomas anaongelea wasiwasi kuwa huenda misitu ikaharibiwa endapo miti wa Krismasi itaendelea kutengenezwa kwa kutumia mbao.
You have to know part of the Accor policy, we are planting a lot of trees every year. Okay, so we are going in different forests in Kenya, planting about 2, 3, 4, 500 trees every year. So of course, we're using some wood, but at the same time we are replanting. So I would say it's a real sustainable circle.
Gharama pia ikiwa kwenye mazungumzo. Hata wazo la ustawishaji mazingira watu wanaposherehekea Krismasi linapigiwa upatu.
I know people might say that a Christmas tree is not single use, but then again, if you look at it, if it's made of plastic and you're trying to champion for sustainability, then I don't think that would be the direction that we would like to take.
I will not talk about expense, but about investment. An expense when you consume it immediately. An investment is something on middle or long term. Okay, as we don't want plastic and this type of things, of course, it would have been less expensive to do it with plastic trees, but creating waste, which is not good for the planet. So we prefer to invest, and we know that we will keep them for a few years, because as soon as Christmas finishes, we fold them, put them in storage, and next year they will come back. Maybe the balls will be a bit different or colors, but the idea is there.
Wakati huu wa shamra shamra ya sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, unatakiwa kuwa mwangalifu wa mazingira na kutakia sikukuu njema yenye baraka na fanaka. Jina langu ni Agnes Oloo Kachola.